Mimi naamini kwamba kwa mwanaume yeyote yule, kama umeachana na mtu alafu ukapata ujasiri wa kwenda kurekodi au kumuongelesha tu vizuri kipindi ana mtu mwingine tayari, basi na maana yule mtu ambaye anaye kwa muda huo hakutishi. Hicho ndio kitu nachokiamini. Au umeona kwamba amedrop kwa aina moja za nyingine, lakini sijui kwa yeye ndugu yangu Whozu amefikiria nini, lakini inawezekana ni peace love tu, kitu cha kawaida. Kwa hiyo inategemeana na fikra zake yeye amewaza nini, lakini kwangu mimi nahisi ni hivyo. Kwa hiyo ushikaji pia upo baada ya mapenzi, unajua kuna maisha baada ya mapenzi. Kwa hiyo ni kitu kizuri tu kama ameamua yeye, inategemeana pia na mioyo na ukubwa wa moyo wako ukoje. Yeah.
Sawa bwana. Vipi ndugu yangu?
Mimi bwana niko salama na nipo hapa kwa ajili ya tukio la kumbukizi ya ndugu yetu Bwana Jalome Chris. Mimi kama msanii na ndugu yetu pia alikopo ni mtu wa karibu katika tasnia yetu, kwa hiyo ni mmojawapo kuwakilisha wale ambao hawajafika, naamini wengine watafika, lakini Chris alikuwa yupo karibu sana na wasanii na alikuwa anatoa support kubwa sana, na ndio maana nilipopata simu ya leo kwamba tuna kumbukumbu naye, nikaacha vitu vyangu vyote kwa ajili ya kuja kuwepo pamoja kwenye maombi haya mafupi, mwenye salama mbinguni. Yeah.
Sasa ndio tupo na Chris bwana, mambo ya ndoa ya bwana Lingo tutaendelea na siku.
Masuala ya ndoa ya Lingo kwanza hapa hayapo kwanza. Angalau ni moja ya furaha vyote kwa sababu ni vitu vitatu: kuzaliwa, kuoa na kufa. Lakini leo tutalizungumzia tu swala la ndugu yetu Chris Lingo, mwache kwanza ale. Yeah.
Sawa, nadhani ni mapema sana na mambo ndo yanaanza. Basi tukakae kidogo ndugu yangu, tuendelee na ibada
Ndio. Haina shida. Tukitoka hapa tutazungumza swala la Lingo. Shukrani.
ndani ya familia zaidi, lakini alikuwa ni mwanasanaa pia, alikuwa kwenye tasnia, na ninataka nifahamu vitu vyake ambavyo ameviacha kwenye upande wa sanaa, labda kuna mwendelezo labda wa kazi ambazo aliziacha hazikutoka, kuna vitu ambavyo vipo vinahitajika viendelee kufanyika kwa ajili yake kwenye sanaa.
Of course vipo. Kuna movie ambayo ameiacha, alikuwa akishirikiana na Irene Uwoya ambayo haikuweza kutoka, lakini pia ipo movie nyingine ambayo ameigiza chini ya production nyingine kabisa ambayo inaitwa Scape, na yenyewe pia bado haijatoka. Kwa hiyo tunafikiria ni namna gani tunaweza tuka have some time kwanza kufikiria jinsi gani ya kuipeleka kwenye umati ili watu waweze kuitazama. Ni movie nzuri kali na hope kwamba kila atakayesikiliza lazima aipende. So ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Peter, wewe pia ni mwimbaji bwana na unafanya vizuri kwenye upande wako wa sanaa ya muziki. Ni wiki moja nadhani ulikuwa na dada wa kiroho. Labda tuanzie hapa. Kwa nini alikuwa ni dada wa kiroho?
Dada wa kiroho bwana, of course ni wimbo mpya ambao mpaka sasa sijaachia video. Lakini unajua ukweli katika Injili watu hawapendi kuzungumzia kabisa. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu ambao ni wapo kanisani, wapo ibadani, lakini bado hawajakaa katika mfumo wa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo siwezi kuenda moja kwa moja kwamba wanafanya kama maigizo, lakini unajikuta yupo ndo ile ambayo hata Paulo amesema upo mguu ndani mguu nje. Sasa hii ni kitu kibaya. Kwa hiyo tuwe tunakumbushana, tusiwe na yale mahubiri ya kila leo kwamba tutafute hela, tufanye kazi nini. Hayo yapo tu tunafahamu, lakini tuwakumbushe watu kuhusu tabia zao nzuri zinazoweza kuwaleta watu pia mbele za Mungu. Kwa hiyo niliona nimwimbie mdada ambaye amejifanya ameokoka, kumbe hajaokoka. Kwa hiyo asubuhi yupo kanisani, usiku anafanya vitu vingine. Kwa hiyo nilienda humo, lakini tumeenda hivyo na watu wameipokea, japokuwa bado tujaachia video, ni audio ipo kwenye platform zote, ila ni kazi ambayo ni nzuri sana. Yeah, of course.
Ndani ya wiki mbili umeupload kazi mbili nadhani au tatu kwenye YouTube channel yako. Maanake kwamba kuna back to back nzito sana ambayo ipo kwa sasa hivi, au mipangilio ipo vipi?
Bwana, Jumapili tuna nyingine. Achana kwanza na hizo mbili.
Jumapili kuna nyingine.
Jumapili tuna nyingine. Kuna ambayo ni kubwa zaidi na tupo kwenye harakati za kushoot, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuna nili hold kidogo. Siwezi kuongea moja kwa moja kwamba inaitwaje, ikoje, lakini nafikiri watu waendelee tu kuwa karibu na platform zangu, lakini pia YouTube channel yangu Peter Lubango, nafikiri wataiona. Ni kazi kubwa kubwa kabisa. Yani nahisi tu siwezi kuzungumza ila watu waje waione. Itakuwa ni Jumapili hii hapa. Yeah.
Itakuwa ni single.
Single hiyo ni single. Bado kidogo album na nanili zingine hizo bado kidogo.
Yeah.
Yeah. Kwa ndo hivyo.
Tupo kwenye upande wa kiroho, tupo kwenye kumbukumbu ya mpendwa wetu ambaye amepotea mwaka mmoja uliopita, lakini maisha bwana ana vitu vingi bwana Peter bwana.
Yeah. Of course, yeah.
Bwana ukahusishwa na story nyingi sana, dada yetu Tunda Cappuccino pale na nini, lakini yupo penzini finally. Wakati unaona kwanza Ule ujumbe au unaona mahusiano rasmi ya Tunda na Ndaro, wewe kwanza uliyachukuliaje na uliipokeaje?
Of course nilizungumza hii lakini sikutaka kuendelea kuiongea tena kwa sababu muda mwingine hizi kazi zetu bwana za gospel ukiwa unaongea kitu mara nyingi sana watu wanakuona kama unafanya masiara au kama uhuni fulani. Lakini of course ilikuwa kama ilivyokuwa na Tunda, baadaye nikasikia kwamba yupo na Ndaro. Of course nikaona niachane nayo. Yeah, sikuweza kuendelea kwa kwenye maongezi pia na Tunda au nani mwingine, hapana. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa kama ilivyokuwa. Of course naomba tuishie hapo.
Tuishie hapo kwenye hili.
Yeah, of course, yeah. Kwa hiyo
Lakini ungekuwa wewe ungefanya kile alichokifanya Whozu kumrekodi ex akiwa na mpenzi wake?
mimi naomba nizungumze kitu kimoja japokuwa unaniuliza ili kwamba niende huko na sitaki kuzungumzia. Kikubwa ni kwamba mimi naamini kwamba kwa mwanaume yeyote yule kama umeachana na mtu alafu ukapata ujasiri wa kwenda kurekodi au kumuongelesha tu vizuri kipindi ana mtu mwingine tayari, basi na maana yule mtu ambaye anaye kwa muda huo hakutishi. Hicho ndio kitu nachokiamini. Au umeona kwamba amedrop kwa aina moja za nyingine, lakini sijui kwa yeye ndugu yangu Whozu amefikiria nini, lakini inawezekana ni peace love tu, kitu cha kawaida. Kwa hiyo inategemea na fikra zake yeye amewaza nini, lakini kwangu mimi nahisi ni hivyo. Kwa hiyo ushikaji pia upo baada ya mapenzi, unajua kuna maisha baada ya mapenzi. Kwa hiyo ni kitu kizuri tu kama ameamua yeye, inategemea pia na mioyo na ukubwa wa moyo wako ukoje.
Yeah.
Yeah.
Sawa ndugu yangu kubwa lilikuwa ni kumbukumbu ya brother, lakini umetuambia kuna jambo linakuja siku kadhaa tu hapo mbele. Wale mashabiki na watu ambao wanakufuatilia pengine social digital zako ambao hawafahamu, kwa sababu tunajua huko ndo ambako dunia ipo.
Of course mimi ni Peter Lubango kila sehemu ukienda Spotify, Amazon, YouTube, Instagram na sasa hivi na account ya Facebook kabisa. Kwa hiyo ni Peter Lubango, hamna mwingine. Kwa hiyo ukitaka kunifollow njoo Peter Lubango, na mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, kwa lugha nyingine wanasema gospel artist. So njooni mtapata vitu vizuri. Naamini watu ambao wananifuatilia na wapo karibu na mimi hawezi kujutia kuwa na mimi. Kwa hiyo naamini ni hicho tu. Karibuni sana, nawapenda na asanteni pia kwa kukaribia pia kwenye siku ya kumbukumbu ya kakangu. Ni siku kubwa ambayo sitaka nisahau katika maisha yangu. So karibuni sana. Yeah.
Poa sana. Leo ni kumbukizi ya ndugu yetu Chris Jerome Lubango. Labda we uhusiano wenu ulikuwa uko vipi?
My relationship with my brother, I'm sorry, I'm going to speak in English. My relationship with my brother was, siwezi kufananisha na chochote. It was too much. I was very, very close, more than I'm close with my mother. So he was like my best friend, my brother, my father. He brought me up. Yeye ndo alinilea kwa ni kama baba. So I was very, very close with him. And even the things that I didn't tell my mother, the things that I wasn't comfortable to talk to my mother, I will talk to him. So he was more than a friend to me.
Alikuwa kama mzazi pia.
Yes, yeah.
Yeah. Naambiwa pia umesafiri kutoka US kuja kwenye hili tukio.
Yeah.
Pengine ulikuwa unaishi naye kipindi ambacho yeye anaishi kule.
Yes, nilikuwa naishi naye, and the day that he passed, he was home. I cooked food for him. Nilimpikia ugali the night before he passed.
Pole sana.
Nilimpikia ugali akala, and then when he left, he didn't come back.
Pole.
Thank you.
Basi tuendelee kumkumbuka ndugu yetu. Najua leo tupo tumekutana, lakini tutaendelea kumkumbuka kwenye maisha yetu yote.
Yeah, of course. Yeah. Thank you. I'm sorry, this is going to be it.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.